Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Isra na Mi'raj, hatuna shaka. Lakini hii Isra na Mi'raj haina khususia yoyote kwenye mwezi wa Rajabu wala mwezi mwingine kwamba kumekuja mambo tufanye kwa sababu ya mnasaba wa Isra na Mi'raj. Kwanza kabisa kabla ya kueleza hayo ni kwamba haijulikani Isra ilikuwa lini, haijulikani. Hakuna mtu hata mmoja aweza kukata akasema Isra ilikuwa mwezi fulani tarehe fulani, hakuna, haijulikani. Wacha niwasomee maneno ya ulama mjue kwamba haijulikani siku gani. Talafa ulama fi tahdid ash-shahr. Ulama wamekhtalifiana Isra na Miraj ilikuwa mwezi gani, wa fi ayi ashr, na ilikuwa ni kumi gani la mwezi, kumi la mwanzo, kumi la katikati au kumi la mwisho. Kwa khilafu ziko mahali pawili, ni mwezi gani kwanza, pili ilikuwa ni kumi la mwezi gani, kumi la mwanzo, la mwisho au la katikati. Khilafu ziko. Asikilize aqwal. Faqala ba'dhum fi Rabi' al-awwal, baadhi ya ulama wasema Isra ilitokea kwenye mwezi wa Rabi' al-awwal. Waqala ba'dhum fi Rabi' al-thani, wengine wasema ilitokea katika Rabi' al-thani, mwezi wa Rabi' al-thani. Waqala ba'dhum fi Shawwal, wengine wasema ilitokea mwezi wa Shawwal, fungo kwanza. Wa minhum man qala Dhul-Qa'da, wengine wasema ilitokea Dhul-Qa'da, fungo tatu. Hizi ni khilafu za miezi mingapi? Karibu mitano metaja. Hakujulikani ni wengine sema ni hii, wengine sema mwezi huu, wengine mwezi huu. Kwenye makumi sasa ni kumi gani? Waqala ba'dhum fi awwal ash-shahr, wengine sema ni kumi la mwanzo la mwezi. Waqala ba'dhum awsat, wengine sema ni kumi la katikati. Waqala ba'dhum akhiru, wengine sema ni kumi la mwisho. Sasa ibada isojulikanwa mwezi gani ni tarehe gani, utaweza vipi kuiabudu ibada hiyo? Si wazimu. Hunu ni hiki kisha. Hakuna mwenye akili hata mmoja aweza kuisumbua kuicheza na ibada haijui lini tarehe yake leo lini. Au watu waambie yale wanaoyafanya si ibada, ni raha, mambo watu waite pia hamkufu akili. Kuna mtu peleka raha misikitini, raha ni iko nje. Kwa hiyo hawatoki kwenye hizi sababu mbili. Ima watu waambie ni ibada, tuwaambie mmekosea, au watu waambie si ibada, tuwaambie nyewe wapuzi, mtapelekaje upuzi msikitini? Wazi. Haya mambo mawili. Lidhalika hakujulikani. Na hii ni katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Sheikh al-Imam Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, asema katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwasahaulisha watu tarehe ya Miraji lini, akawasahaulisha kusudi, kwa sababu wallahi sahi kuna watu walobobea kwenye ukhurafa na usufi waitakidi usiku wa Mi'raj una fadhila kuliko Lailatul Qadr. Wallahi kuna watu nini aweza kulala usiku wa Lailatul Qadr akalala asiuhuishe kwa ibada, haoni thamani yote, lakini usiku wa Mi'raj haumpiti. Wallahi tena kuna watu itikadi zao hizi, waona usiku ule ushinda wa Lailatul Qadr, wal iyad billah. Imefikia kiwango hicho, bid'a zilivyowafinika mpaka wakafikia kiwango kama hicho. La shaka hii ni hatari. Sasa lazima watu wafahamu kwamba haya mambo poteza umri wako. طيب, nitataja maneno sasa ya ulama. Kwanza nitaanza na maneno ya Ibn Dihya al-Maliki rahimahullah. Asema Ibn Dihya rahimahullah, wa dhakara ba'd al-qussas, wakataja baadhi ya watu wa visa, wenye kutoa visa misikitini, wakaeleza visa vao, anna al-israa, kwamba Isra kana fi Rajab, ilikuwa mwezi wa Rajab. Kuna baadhi ya watu wenye kutoa watu kuletolea watu visa, si maulama, ni makusas, ukaa misikitini kiatolea watu visa, wao wasema Rajabu ndo mwezi wa Isra. Asikiza Ibn Dihya asema wadhālika inda ahli at-ta'dil wa at-tajrih, na hiyo kauli kwa watu wa hadithi, watu wa jarh na ta'dil, kauli hiyo ya kusema Rajabu ndo mwezi wa Isra, ainul kadhib, ni urongo mtupu. Yani riwaya dhaifu iliyokuja ya kutaja kwamba ni mwezi wa Rajabu, hiyo ndio riwaya dhaifu, afadhali wale waliosema mfungo kwanza mfungo pili. Lidhalika an-Nawawi kwenye Sharh Muslim alirajihisha kwamba Isra ilitokea mfungo 6. Nenda kaangalia Sharh Muslim utaona an-Nawawi amerajihisha Isra ilifanyika mfungo 6 Rabiul Awwal, si Rajab. Lakini leo sijui kwa nini mbio zote ziko moja Rajab. Hii Rajabu ina nini? Takia ina nini? Ishkali ambao kama ulama wengi hawarajihishi hivi, bali asema ndio kauli dhaifu kabisa ni kusema Rajab.
Na huyo asema nini? Ni ainul kadhib, ni urongo mtupu kuambia watu ilitokea Rajabu, ni urongo. Kwa hivyo wale wanaosambaza kwamba Isra ilitokea Rajabu wajue wasambaza urongo. Na Mtume sasa anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajitayarishie kiti chake motoni. Si maneno yangu, yeye mwenyewe ajipalilia kiti chake motoni, shauri yake asambaze urongo tu, atajua na mwenyewe. Kauli ya pili ambayo kwamba nitaitaja ni kauli ya Ibn al-Hajj fi al-Madkhal. Asema Ibn al-Hajj kwenye kitabu chake al-Madkhal, wa min al-bid'i, ni katika bid'a allati ahdathuha, walozusha hawa watu, fihi, ndani ya mwezi wa Rajab, lailata sabi wal 20, usiku wa 7 na 20, usiku wa 7 20 minhu, katika mwezi wa Rajabu, allati hiya lailatul miraj, ambao kwamba wao huita ni usiku wa Miraj. Hii ni katika bid'a asema iliyozushwa. Kisha akataja bid'a kadhaa baada, akasema minha, kwa mfano bid'a zenyewe walizozusha usiku huu, min al-ijtima'i fil masajid, hiyo moja bid'a ya kwanza wanaofanya usiku huu, wakutana waalikana kwenye misikiti wakakutana, wal ikhtilatu baina ar-rijali wan nisa, wengine wakatangamana waume kwa wake, sherehe wa miraji, sherehe wa miraji bwana, wakatangamana waume kwa wake, wa ziyadati waqudul qanadil wal qanadil, na siku ile usiku wa miraji huwashwa kandili zote msikitini huwashwa. Hunu ni ujahilia walionao baadhi ya watu. Ukiwa na jambo lolote msikitini huyazwa mwangaza msikiti, tumkuwa kama Nasara. Wallahi maajabu. Ati siku ile kuna hafla ya miraji, basi msikiti mzima utaenea taa. Zamani ilikuwa kandili, siku hizi tu taa zile za uyaona yeye. Ukiwa na harusi, ukitaka kujua kuna harusi angalia msikiti, huwashwa mataa msikiti mzima. Hunu ni ujahili, ni ujinga, jahili. Upikia mtu kahaelewa analolifanya, mambo ya jahilia haya, na mengi hufanywa na Wanasara kwenye maabadi zao, hatufanyi sisi Islam. Siku zote msikiti uko kawaida. Leo kuna hafla ya harusi basi pata mzima. ايش فيه؟ Ala jahili. Hii ndio ujinga. Sasa ukisikia ujinga ni kitu kama hicho. Hakuna faida yote. Kwa hivyo hai tabia ya watu wa bid'a anasema nani? Ibn al-Hajj. Hujaza kandili misikitini na mataha ya kawaida, hata kama si kandili. Sasa tunataa hivi yaingia msikiti mzima ukangarishwa kwa sababu leo ni Lailatul Miraj au leo kuna mnasaba mwingine wote. La shaka haya mambo asema ya dhalalat. Wal khalt baina qira'ati al-Qur'ani wa qira'ati al-ash'ar wal alhan. Alafu pale msikitini ule usiku huwa wakisoma Qur'ani wakitanganya na mashairi ya nyimbo, wimbo mashairi na kasida, kukisoma Qur'ani ukisoma kasida kukatangamana baina kasida za Qur'an, kasida na baina aya za Qur'ani, wao wakiitakidi kwenye ibada.